Tuzidi kumjua na kumwelewa, kwa sababu huwezi enda kutafuta msaada kwa yule ambaye haujui. Bwana asifiwe. Na ambaye haujui kama ana uwezo wa kukusaidia na ana uwezo kiasi gani. Bwana asifiwe. Unapotafuta msaada kwa mtu yeyote yule, ili utafute msaada kwake, ili umwendee akusaidie, lazima jambo la kwanza uwe unajua ana uwezo kiasi gani wa kukusaidia, ana nguvu za kukusaidia. Bwana asifiwe. Lazima unajua, ndio tunajifundisha kuhusu Kristo Yesu ili tuweze kujua ana nguvu kiasi gani, ana uwezo kiasi gani katika jina la Yesu. Na leo kuna kitu ambacho ningetaka tuweze kufahamu na ambacho mpaka wa leo wana wa Israeli wanabishana. Kristo Yesu alipoponya mtu siku ya Sabato, pale tulisoma katika kitabu cha Yohana 5, pale kwa tunajifundisha ya kwamba tuna mtu wa kutusaidia, yule ambaye Yesu alipoenda pale akamwambia Yesu, mimi sina mtu ndio sijaweza kuponya. Na ilikuwa ni siku ya Sabato, na kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato, Wayahudi wakalalamika kwa sababu Yesu ametenda kazi siku ya Sabato, na wakataka kumuua. Na kuna kitu ambacho Yesu aliwajibu na ambacho ningetaka tuangalie leo. Yesu akawaambia, sikieni Wayahudi, sikieni Mafarisayo, Baba yangu anatenda kazi siku zote, anatenda kazi siku zote, iwe ni siku ya Sabato, si siku ya Sabato. Yesu akawaambia, Baba yangu anatenda mema siku zote, hivyo nami natenda mema. Na Wayahudi pale wakaingiwa na hasira zaidi, amevunja Sabato na hapa anasema Mungu ni baba yake. Kwa hivyo Wayahudi wakasema Yesu anajifananisha na Mungu, anatoshana na Mungu. Nimeweka niulize swali, tunapoenda kwake Yesu, tunapomwamini Yesu, je, Yesu ni Mungu? Pastor Morris, je, Yesu ni Mungu? Je, Mungu ni watatu? Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia hivyo? Haleluya. Hili ni swali. Mafarisayo walitaka kumuua Yesu, maana amesema Mungu ni baba yake, maana amesema anaona kile baba yake anatenda, na wakasema sasa tutakuua, umevunja Sabato, na kitu cha pili umejifananisha ama umejitoshanisha na Mungu. Wakataka kumuua. Na mimi nataka niwaulize swali katika jina la Yesu Kristo. Je, Yesu ni Mungu? Tusomewe Yohana 5:22-27. Yule nimemwambia asome katika jina la Yesu.
For the Father judges no one, but has committed all judgment to the Son. 23. That all should honor the Son just as they honor the Father. He who does not honor the Son does not honor the Father who sent him.
27.
27. And has given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu Baba hapa duniani, wapi? Hapa duniani. Mungu Baba hapa duniani amekabidhi Kristo Yesu hukumu zote. Hukumu zote. Amemkabidhi Kristo Yesu hukumu zote hapa duniani. Na mstari wa 27 unajibu ni kwa nini Mungu Baba amekabidhi Kristo Yesu hukumu zote hapa duniani. Biblia inasema ni kwa sababu ni mwana wa nani? Mwana wa nani? Hapana. Yes, mwana wa mwanadamu. Mungu amekabidhi Kristo Yesu hukumu zote hapa duniani. Linasema kwa sababu ni mwana wa mwanadamu. Kwa nini Yesu hapa anaitwa mwana wa mwanadamu? Kwa nini Yesu aendelee na hukumu zote zote hapa duniani? Yeye ndiye anayeokoa, yeye ndiye ambaye atakayehukumu. Chochote ambacho kinaendelea hapa duniani, Mungu Baba amekabidhi Kristo Yesu. Biblia inasema kwa sababu ni nani? Ni mwana wa mwanadamu. Biblia inasema kwa sababu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ni mwana wa mwanadamu. Kristo Yesu anakuwa mwana wa mwanadamu vipi? Haleluya. Anakuwa mwana wa mwanadamu. Mwanadamu alipoanguka, mwanadamu alipotenda dhambi, haikuwa na njia nyingine ambayo mwanadamu angaliokoka isipokuwa Mungu avae mwili wa mwanadamu. Mungu avae mwili wa nani? Wa mwanadamu. Ili Mungu haje katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu ni mwanadamu aliyeanguka, sio Mungu. Na kitu cha pili ni mwanadamu, haleluya, aliyepewa utawala hapa duniani. Na Kristo Yesu akiwa Mungu kikamilifu, akakubali kuvaa mwili wa mwanadamu, ndiye anaitwa mwana wa mwanadamu, ili haje duniani achukue nafasi ya mwanadamu, ili aweze kuokoa mwanadamu, na kama mwanadamu aweze kumshinda nani? Shetani. Ndiye anaitwa mwana wa mwanadamu, kwa sababu alivaa mwili wa mwanadamu, kwa sababu alichukua nafasi ya mwanadamu, ingawaje alikuwa Mungu. Hivyo Mungu akampatia mamlaka na uwezo wa kuhukumu ulimwengu na kutenda chochote katika ulimwengu, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Mtu atusomee Waefeso 2, Waefeso 1:20-22, yule ambaye niliambia some. Mtaelewa sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Waefeso 1:20 and 22. Ulisoma asubuhi.
The Bible says,
Simon, kwani umepotea?
and he has put all things under his feet and gave him to the head over all things to the church, which is
No. 20 to 22. Ni hapo kweli? Yes, Ephesians.
Ephesians 1:20, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places, far above all principalities and power and might and dominion and every name is that is named, not only in this world, but also in that which is to come.
Amen. Biblia inasema baada ya hapo sasa nataka kumfahamu Kristo Yesu katika jina la Yesu kwa njia ya kina kabisa. Tujue, je, tunaweza omba Kristo Yesu? Pastor Morris, unaweza muomba Yesu? Pastor Morris anasema ndio. Lakini nimesikia watu wakifundisha wanasema ustahili kuomba Yesu, ustahili kuomba Roho Mtakatifu, unastahili kuomba Mungu Baba. Kuna mchanganyiko kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaona haya mambo. Biblia inasema baada ya hapa, kuna kitu ya kusema Pastor Morris? Baada ya hapa, Biblia inasema ya kwamba Mungu Kristo Yesu alipokubali kufanyika mwana wa mwanadamu na alipoenda msalabani, Biblia inasema na Mungu akamuinua juu sana. Mungu akamuinua juu sana kuliko falme zote, kuliko kila kitu, juu mbinguni, duniani na kuzimu. Juu ya kila kitu Mungu akamuweka juu sana katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Tusomewe Wakorintho wa kwanza 15:25 mpaka 27.
The Bible says that for he must reign until he has put all his enemies under his feet. The last enemy to be destroyed is death. For he has put everything under his feet. Now when it says that everything has been put under him, it is clear that this does not include God himself, who put everything under Christ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Mungu, nipungieni mkono. Nipungie mkono tusilale tafadhali, tusipitwe na hii. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipofanya hivyo, alipomuinua Kristo Yesu, akamuweka mkono wa kuume mahali pa juu sana. Biblia inasema na vitu vyote akaviweka chini ya miguu yake Yesu Kristo. Kila kitu akakiweka chini ya miguu yake Yesu Kristo. Na Biblia inasema na Mungu alifanya hivyo ili Kristo Yesu maadui zake wote awaweke chini ya miguu yake. Maadui zake Kristo Yesu, Mungu alifanya hivyo, alimuinua sana, alimtukuza sana, alimpatia mamlaka, alimpatia utawala, alimpatia hukumu zote ili Kristo Yesu, Biblia inasema maadui zake wote awaweke chini ya miguu yake. Kwa hivyo Kristo Yesu hapa duniani, hata mbinguni, hata kuzimu, yeye ndiye anayetawala, yeye ndiye anayetawala. Mumenisikia? Yeye ndiye anayehukumu, yeye ndiye anayefanya kila kitu. Biblia inasema lazima atawale hadi wakati maadui zake wote watakuwa wametiishwa, watakuwa wamewekwa chini ya miguu yake. Haleluya. Nataka nikuulize swali. Kwa hivyo shughuli ya Yesu ambayo anaifanya, shughuli ya Yesu ambayo anaifanya ni kuhakikisha maadui zake wote wako chini ya miguu yake. Maadui zake wote juu mbinguni. Maana Biblia inasema mahali Kristo Yesu amewekwa, Pastor Morris, Biblia inasema ni mkono wa kuume wa Mungu, amekaa position moja na Mungu. Kuna kitu umesoma hapo nitaelezea. Amekaa position moja na Mungu. Maana Wakorintho pale umesoma, Biblia inasema hakuna chochote akikuwekwa chini ya miguu ya Yesu isipokuwa Mungu Baba peke yake. Lakini malaika, mashetani, wanadamu, farume, tawala, kila kitu kiko chini ya miguu, kiko chini ya utawala wake Yesu. Biblia inasema hadi wakati maadui zake wote watakuwa chini ya miguu yake. Wakati ambapo Biblia inasema atamalizana, alisema atamalizana, atamalizana hadi wakati atamalizana na adui zake wote. Biblia inasema adui wa mwisho atakayemalizana naye ni mauti. Haleluya. Sasa kuingia hapo, nataka nikuulize swali. Je, nataka unijibu. Hii ndio sitatengezeni. Maana heko ikifunga inanirundia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niulize swali. Adui wa Yesu ambaye anayewashughulikia mpaka wa leo, anayewashughulikia hata sasa ni nani? Vini. Hii ndiyo sisi nikoroge. Si unasikia? Ama hii speaker muizime. Bwana asifiwe. Haleluya. Inanitatiza Pastor Morris, yeko inanitatiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niulize swali. Je, adui wa Yesu ni nani? Ni nani huyu ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu ako katika shughuli ya kumuweka chini ya miguu yake? Nataka tuwe na discussion. Kuna mahali naelekea, mkipitwa na hapa hamtajua kuomba, maana tuko katika kipindi cha maombi. Wewe unafikiria ambao Mungu alimwambia, maana imeandikwa Mungu alimwambia keti. Imeandikwa hivyo katika Zaburi Katika vifungu vingi Mungu alimwambia keti, akaambia nani? Yesu. Imeandikwa hivi, Mungu alimwambia keti katika mkono wangu wa kuume hadi maadui zako wote watatiwa chini ya miguu yako. Mungu akamwambia tawala hadi maadui zako wote watakapotiwa chini ya miguu yako. Na mimi nawauliza, je, wewe unafikiria adui wa Yesu ni nani? Au ambao Yesu Kristo Mungu alimwambia kaa mkono wangu wa kuume hadi maadui zako wote watakapotiwa chini ya miguu yako. Vini unafikiria hawa maadui wa Yesu ni nani? Nataka tuwe na discussion. Kipaza sauti kuko kwenu. Jaki, unafikiria hawa adui ambao Mungu alimwambia, alimuinua sana baada ya kuwa mwana wa Adamu, alipofufuka. Biblia inasema alipofufuka tu, Mungu alimuinua sana, akamweka mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba, juu sana, mahali pamoja na nani? Na Mungu, ili atiishe. Biblia inasema ili atiishe maadui zake wote, awaweke chini ya miguu yake. Na mimi nauliza, hawa adui ni nani? Jao. Hapo ya microphone tafadhali. We want to have a discussion ili muweze kuomba, ili muweze kuomba. Hata have a discussion. Unafikiria ni nani huyu adui wa Yesu?
Kristo. Wapinga Kristo.
Njao anasema ni wapinga Kristo. Hiyo kulingana na Njao, wapinga Kristo. Nani mwingine ana wazo tofauti? Chairman, wafikiria nini? To have a discussion. Sema tu kile unafikiria. Hapa sema kwa microphone, mbona unaogopa? Hata kama uko wrong, haina neno. Ni mawazo yako. Si mbaya.
Nasema bado nafikiria.
Hakuna adui wa Kristo najua. Jackie, unafikiria adui wa Kristo ni nani?
Tukienda na njia ambazo zifai dhambi zetu.
Dhambi zetu ni adui wa Kristo. Haya. Nani mwingine ana wazo tofauti? Pastor Morris, unafikiria adui wa Kristo ni nani? Hawa Kristo Yesu anashughulikia mpaka sasa. Maana Mungu alimwambia keti mkono wangu wa kuume hadi maadui zako wote watakapokuwa chini ya miguu yako. Na Biblia imetupatia mfano pale, adui wa mwisho ni mauti. Kifo ni adui wa Yesu. Yesu hakufi, si ndio tunaokufa. Acha niwalete niwaibie mtihani kidogo. Si ndio tunaokufa, si Yesu anaokufa. Sasa inakuwaje mauti ni adui wa Yesu na ni sisi tunakufa? Pastor Morris, wafikiriaje? Bwana asifiwe. Chochote, yeyote, lolote linapinga kile Kristo alifanya msalabani ni adui wa Kristo. Narudia tena, nipungieni mkono. Yeyote, chochote, lolote linalopinga kile Kristo Yesu alifanya msalabani ni adui wa Kristo. Bwana asifiwe. Hili kujua adui wa Kristo chairman, ambao Kristo anaoshughulikia, ni vizuri ujue ni nini aswa alifanya pale msalabani kwa ajili yako. Haleluya. Wanakuwa maadui wa Kristo namna gani? Bwana asifiwe. Chochote kinapinga kile Kristo alikuja kufanya hapa duniani, chochote ambacho kinapinga, haleluya, kile Kristo alifanyika kuwa mwana wa Adamu akafanya pale msalabani, ni adui wa Kristo. Maana sikia, nipungieni mkono. Kabla Kristo azo taleta zingine ina neno, zile za kuweka hapa ama za kuweka hapa, si za kushika, za kushika zinasumbua. Haleluya. Kile Kristo banda binasema Baada ya kwenda msalabani na kwenda mautini, ndio aliinuliwa, ndiye aliinuliwa sana. Bwana asifiwe. Ndiye aliinuliwa sana baada ya kwenda msalabani, ndiye aliinuliwa sana. Na baada ya kutoka msalabani, ndio Mungu anamwambia keti mkono wangu wa kuume hadi nitakapoleta maadui zako chini ya miguu yako. Kwa hivyo msalaba wa Yesu ndio ulisababisha haya, na msalaba wa Yesu ndio ulifunua maadui wa Yesu. Msalaba wa Yesu ndio ulifunua maadui wa Yesu. Msalaba wa Yesu ndio unaotufanya tujue maadui wa Yesu ni nani. Na nisikie, maadui wa Yesu si maadui wa Yesu mwenyewe, ni wale ambao wanaopinga kile ambacho Kristo Yesu kilimfanya awe mwana wa Adamu na kilimfanya aende msalabani. Na mimi nakuuliza mchana wa leo, ni nini ambayo ilifanya Kristo Yesu aende msalabani? Ni kwa sababu yetu. Kwa hivyo chochote ambacho katika maisha yetu, katika ulimwengu huu kinapinga kile Yesu alienda kufanya msalabani, ni adui wa Yesu. Na ndio Mungu anasema tawala hadi wakati wote watakuwa chini ya miguu yako. Kwa hivyo chochote ambacho ni adui wa msalaba, ni adui wa Yesu. Na ukweli wa mambo ni kwamba Kristo Yesu atakitiisha. Kristo Yesu atakitiisha. Kristo Yesu atakitiisha. Maana Kristo Yesu, nisikie, ana shughuli mbili hapa duniani, ana shughuli mbili pale juu mbinguni, ila ni kutiisha maadui zake. Na hawa maadui wa Kristo ni maadui zetu katika jina la Yesu. Mtu atusomee Waefeso 2:6, nieleze kitu. Sio kama tuko pamoja. Mnanishika? Waefeso 2:6.
The Bible says, and God raised us up with Christ and seated us with him in the heavenly realms in Christ Jesus.
Hallelujah. Umesikia? Mungu amemketisha upande wake wa kuume juu sana, ili atiishe maadui zake. Biblia inasema naye tunapoamini Mungu hakutuacha, hapo hapo Kristo aliyopo, hapo hapo Kristo ameketi. Biblia inasema Mungu ametuweka pamoja na Kristo Yesu. Haleluya. Nisikie katika jina la Yesu, Kristo Yesu ametuweka pamoja, Mungu ametuweka pamoja na Kristo Yesu mahali ambapo Kristo Yesu yuko katika jina la Yesu. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo Kristo Yesu anatiisha chini ya miguu yake, na sisi pia, maana tuko mahali pamoja, maana tuko mahali pamoja na Kristo Yesu, nazo zinatiishwa chini ya miguu yetu. Narudia tena, vitu vyote ambavyo Kristo Yesu anatiisha chini ya miguu yake, hivyo hizo zinatiishwa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Nawaambia asubuhi ya leo, nawaambia mchana wa leo, ushindi wa Kristo Yesu ni ushindi wetu. Kwa sababu Kristo Yesu hakuenda msalabani nchoni kwa ajili yake, hakuenda msalabani kwa ajili ya malaika, alienda msalabani kwa ajili alitupenda sana. Na chochote ambacho kiko kinyume na msalaba, chochote ambacho kiko kinyume na kile Yesu Kristo alienda msalabani kwa ajili yetu, ni adui wa Kristo. Na hizo ndizo Kristo Yesu ana shughuli ya kuitiisha, ana shughuli ya kuweka chini ya miguu yake tukiwa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio shughuli Yesu anaifanya. Mungu alimwambia tawala Tawala hadi wakati maadui zako wote, maadui zako wote watakapotiishwa chini ya miguu yako. Haleluya. Na vyote ambavyo ni kinyume na msalaba wa Yesu, vyote ambavyo ni kinyume John na kile Yesu alifanya msalabani kwa ajili yako, ni adui wa Yesu. Magonjwa ni adui wa Yesu. Nasema kwa mapigo yake tumepona. Umasikini ni adui wa Yesu. Umasikini sikieni, magonjwa ni adui wa Yesu. Maana kwa mapigo yake akienda msalabani tumepona. Umasikini ni adui wa Yesu. Ninasema na tujue neema hii. Alifanyika masikini ili sisi tuwe tajiri. Haleluya. Kukosa amani ni adui wa Yesu. Biblia inasema kupitia kuchubuliwa kwake tumepata nini? Amani. Kukosa amani ni adui wa nani? Wa Yesu. Angalia chochote, soma Isaya 53. Haleluya. Chochote ambacho Kristo Yesu alifanya pale msalabani, na kuna kitu ambacho kinasimama na kupinga, huyo ni adui wa Yesu mwana wa Mungu. Na hayo ndiyo ambayo Yesu Kristo anayashughulikia mpaka wa leo, mpaka mchana wa leo, katika jina la Yesu, ili kutiisha maadui zake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maadui zake. Sasa nisikie katika jina la Yesu. Ni vizuri ili uweze nisikie, nipungieni mkono. Niliwaambia, nataka tuko katika kipindi cha maombi nawafundisha. Niliwaambia usipochoka na hali huwezi ukaomba. Ukiridhika na hali hautafanya nini? Hautaomba. Nikawaambia mhubiri mmoja ninayependa, akaita watu wa crusade, akasema nani ana mahitaji? Hakuna mtu alitokea. Akaangalia watu wengine wamesuka matuta, nguo zimeraruka, viatu zimeraruka. Akawauliza, ng'ombe hizi, hizo vitu hizo mavazi mmevaa na mnasema hamna mahitaji, mlirogwa na nani? Bwana asifiwe. Aliwashangaa, maana yeye anaufahamu umasikini ni adui wa Kristo Yesu, lakini Wakristo wamekubaliana na adui wa Kristo Yesu. Haleluya. Wamemleta nyumbani kwao, wamemleta maishani mwao, wamekubaliana naye, na ni adui wa nani? Wa Kristo. Na Kristo ametuweka mahali pamoja naye ili awaweke, awasete chini ya miguu yake. Nisikieni, Kristo Yesu anaposeta adui zake chini ya miguu yake, anatumia nani? Mwanadamu. Haleluya. Hai, nisikieni, wacha nije karibu. Tujueni maadui wa Yesu ni nani. Tutajua maadui wa Yesu wakati ambapo katika jina la Yesu tutajua ni kitu gani Kristo Yesu alitutendea pale msalabani. Pale msalabani ni nini ambacho tunapata? Ni nini ambacho tunapokea pale msalabani? Tukijua hivyo, tukakataa kuridhika, tutamwambia Bwana, kuna adui wako mahali hapa. Utalilia Kristo, utaugua mbele za Kristo, utamwambia Bwana, leo unashughulikia maadui, shughulikia hii, shughulikia hii, ni adui yako. Chochote ambacho chama kinyume na msalaba na kile Yesu alifanya msalabani ni adui wa Kristo. Na Mungu alimuweka mkono wa kuume ili atawale, awalete chini ya miguu yake. Na Kristo anafanya hivyo si kwa ajili yake bali kwa ajili yako. Tusomewe John 5:23 tena. John 5:23. John 5:23.
That all should honor the Son just as they honor the Father.
Mungu alifanya hivyo. Endelea John.
Yeah.
Anza tena uendelee.
For the Father judges no one, but has committed all judgment to the Son, that all should honor the Son just as they honor the Father. He who does not honor the Son does not honor the Father who sent him.
Yes. Biblia inasema Mungu alifanya hivyo. Kama vile watu wanavyosema wanamcha Mungu, kama vile watu wanavyosema wanamuogopa Mungu, kama vile watu wanavyosema Wanamjua Mungu. Biblia inasema ili wanadamu wote wamheshimu Kristo, wamheshimu Bwana, wamwabudu Bwana kama vile wanavyosema wanamwabudu nani? Mungu. Na Mungu akasema yeyote asiyemheshimu, asiyemwabudu Kristo Yesu, huyo amheshimu nani? Mungu. Na Yesu akasema mimi ndimi njia, mimi ndimi uzima, mimi ndimi kweli. Hakuna ajaye kwa Baba yangu isipokuwa kwangu. Tusomewe Wakolosai 2:9, nieleze kitu ndio tuingie katika kipindi cha maombi. Wakolosai 2:9 nilisema Njaki ndiye anasoma na Njaki asome, asipewe mtu mwingine.
Colossians 2 verse 9, the word of God says,
No, unasoma Pastor Morris? Ama nani anasoma? Hapana, nilisema ni Njaki, si wewe. Ni wewe, ngoja nione. Njaki anasoma gani? Ephesians 2:6. Nani alisoma? Ni wewe. Mbona sikusikia? Hebu soma hiyo sasa nisikie. Haina neno mbele. 2:6. Colossians 2:9.
For in Christ all the fullness of the deity lives in bodily form.
Tafsiri nyingine tusomee sasa mbele na hiyo tafsiri yako. Huyo ni wahubiri. Wasipofundishwa sahihi.
NLT version says, for in Christ lives all the fullness of God in a human body.
Tafsiri ya King James Version, Pastor Morris. Hauna nani sasa tusomee Simon?
For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Amen, napenda hiyo. Kwa hivyo inasema ndani ya Kristo Yesu, najibu swali sasa, ndani ya Kristo Yesu kuna utimilifu wote wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Narudia tena, na ni Mungu alifanya hivyo. Ndani ya Kristo Yesu kuna utimilifu wote wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio Yesu akasema ukiniona umemwona Mungu. Kwa hivyo kwa sasa hapa duniani, juu mbinguni, hadi maadui wote wa Kristo Yesu watakapowekwa chini ya miguu ya Yesu, ni Yesu anayetawala, ni Yesu anayesema. Umesikia? Pastor Morris, tusomee mstari wa 27. Nieleze kitu. No, 1 Corinthians 15:27.
27. For he has put everything under his feet. Now when it says that everything has been put under him, it is clear that this does not include God himself, who put everything under Christ. When he has done this, then the Son himself will be made subject to him who put everything under him, so that God may be all in all.
Amen. Bwana asifiwe. Haya ni mafundisho si ya watoto wa kiroho, lakini ndawafundisha ili mjue kuomba. Biblia inasema baada ya hapo, baada ya Kristo Yesu kwa sasa utimilifu wote wa Mungu uko ndani mwake. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, linasema hivyo. Na hapa duniani ndiye anasema, juu mbinguni ndiye anasema, kule kuzimu ndiye anasema. Hadi mpango mkamilifu wa Mungu wa wokovu utakapotimia, Pastor Morris. Hadi mpango wa ukombozi wa Mungu Baba utakapotimia. Hadi mpango wa ukombozi, hadi mpango wa wokovu utakapotimia, maadui zake wote wawe chini ya miguu yake. Ibilisi ameenda jehanamu, kila kitu kimeenda, mauti imeenda jehanamu, hukumu zimefanywa. Haleluya.
Atakapomaliza, Biblia inasema ataweka sasa, atarejesha kila kitu kwa Mungu Baba. Mungu abaki ndiye anatawala, lakini kwa sasa ni Kristo Yesu. Ukitaka chochote hapa duniani, pitia Kristo Yesu. Naangaliaje njao? Ukitaka chochote hapa duniani, muamini Kristo Yesu, enda kwa Yesu Kristo. Ukitaka ufanisi hapa duniani, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hakuna mahali pengine. Mungu ndiye alifanya hivyo. Kwa hivyo Kristo ni Mungu. Haleluya. Kristo ni Mungu. Jua kuwa na uhusiano na Kristo Yesu, kumwamini Kristo Yesu, kumtegemea Kristo Yesu. Usipoona hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Kama una uhusiano na Kristo Yesu, hauna Mungu, wala huwezi enda kwa Mungu, wala huwezi fanikiwa kiungu hapa duniani. Kwa hivyo unapoomba sinywa, maana Kristo Yesu ana kazi mbili, ana shughuli mbili njao. Ni hao maadui zako awaweke chini ya miguu yake. Kristo Yesu ana shughuli mbili, ni kuhakikisha the redemption, the salvation, mpango wa Mungu wa wokovu, wa ukombozi umetimia. Na Biblia inasema atakapomaliza kila kitu sasa kitarudi kwa Baba na tabaki kuwa mfalme milele. Lakini kwa sasa ni nani? Kwa sasa ni nani? Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu. Tunasomba Mungu Baba hakuna shida. Tunasomba Roho Mtakatifu hakuna shida. Tunaomba Kristo Yesu. Lakini imani yetu kwa Kristo Yesu. Imani yetu kwa Kristo Yesu. Imani yako kwa Yesu Kristo. Imani yako kwa Kristo Yesu. Tegemeo lako, tumaini lako, mjue Kristo Yesu. Mjue Kristo Yesu na kile alifanya msalabani katika jina la Yesu. Ukitaka kufaulu katika maombi, ukitaka kufaulu katika maisha, jua Kristo Yesu alifanya nini msalabani. Jua Kristo Yesu alifanya nini msalabani, anafanya nini. Mtumainie, muombe sawa sawa na kile alifanya msalabani. Haki yako ni msalaba wa Yesu. Sio mwenyewe mnipati. Yule Pastor Morris alisema alifundisha watoto akasikia kuwapiga makofi. Na mimi nasikia kuwapiga makofi. Kenya si kuna katiba? Si kuna haki pale, Pastor Morris? Haki zikikubwa mtu anaenda wapi? Kotini. Hata rais anapelekwa kotini. Anaambiwa ile mbele ulisign null and void. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo msalaba wa Yesu unasema they are null and void. Haki yetu ni msalaba wa Yesu, Pastor Morris, na kile Yesu alifanya msalabani. Hiyo ndiyo haki yetu. Hiyo ndiyo tunasimamisha. Hiyo ndiyo tunajitetea nayo. Mimi nakwambia ukweli, kama kile Yesu alifanya msalabani akiko maisha yako, haki zako zimehujumiwa. That's the truth. Sasa nakuuliza, haki za mwanadamu hapa duniani zikihujumiwa, mnaenda wapi nao? Mnaendanga wapi? Haki yako upigwe kofi na mtu akupiga akuumiza, unaenda wapi? Sasa napelekwa kotini. Hebu nikuulize, na hizi za kimaisha nazo, hali za kimaisha ngumu. Oh, unaona haki yako hiyo hujumiwa, unaenda wapi? Hebu nikuulize, nipungieni mkono. Hebu nikuulize swali. Nataka nije nyumbani. Pastor Morris, upigwe kofi na mtu ya kisawasawa au kanyange kanyange, uende nyumbani zako utulie, serikali itakuja kukusaidia? Nauliza, serikali itakuja kukusaidia? Hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema unanyakuliwa kwa nguvu. Usipotetea haki zako, usipoenda kwa mahakama ya mbinguni ya kwamba haki zako zimehujumiwa, haki zangu zimehujumiwa, Kristo Yesu, haki zangu zimekaliwa, zimekaliwa, zimekaliwa. Aliyekalia ni adui wa Kristo, atamshughulikia. Mimi nakwambia ukweli. Nipungieni mkono. Ni nini nakusumbua leo? Haleluya. Ni nini nimekukalia leo wewe?
Hizo ni haki zako Saimo, zimehujumiwa, umehujumiwa haki zako. Ibilisi amehujumu haki zako, wachawi wamehujumu haki zako, laana za kwenu, maroho machafu yamehujumu haki zako. Yes, na ukinyamaza, ukitulia, utabaki hivyo hivyo. Ukihujumiwa hapa unaenda mahakamani. Kuna mahali pa kwenda, mahakama ya mbinguni. Tunaye Kristo Yesu wa kumwambia Bwana, madeni yangu ulilipa, ugonjwa uponyaji wangu ulilipa, utajiri wangu ulilipa. Uko wapi? Kunaye aliyekalia. Ni adui wa Yesu. Umasikini ni adui wa Yesu, dhambi ni adui wa Yesu, magonjwa ni adui wa Yesu, kutokuwa na amani ni adui wa Yesu. Hawa ni maadui wa Yesu. Ndio Mungu alimwambia kaa mkono wangu wa kuume, maana chochote umelipa Yesu pale msalabani. Wanaopinga ni maadui wa Yesu. Anayepinga msalaba ni adui wa Yesu. Anayepinga kazi ya msalaba ni adui wa Yesu. Na tukiomba chini ya miguu ya Kristo Yesu atasetwa. Biblia inasema tumeketi naye Kristo Yesu. Kwa hivyo chini ya miguu yetu atasetwa katika jina la Yesu. Ushindi wa Kristo ni ushindi wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo ana shughuli mbili, ni maadui zake chini ya miguu yake. Biblia inasema mpaka mauti, mara tutafufuka, tutakufa tena. Mpaka mauti ni adui. Ndio Kristo Biblia inasema hatatufufua na tufi tena. Biblia inasema maadui na huyo mauti hataitupa jehanamu. Maana mauti ni roho. Anayekufa ni bila wasemi huwa anaona maroho yamemkujia. Mauti ni roho. Mauti ni roho. Na wacheni waambie, mimi nishaiona. Mimi nimeona mambo mengi. Msinione hapa. Na usiombe uione, maana si nzuri. Tawaambia siku moja. Nishaiona. Vini, mimi nishaiona mauti na macho. Mimi nawaambia ukweli. Wewe usiombe uione. Usiku nilikuwa nimelala. Nilikuwa inaendea mtu. Na mimi pia ilikuwa niendee. Lakini kapambana nao. Huyo mtu hakwenda na mimi sikwenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mauti ni roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mimi swali nataka nikuulize kabla tujaingia katika maombi. Je, kuna haki yako Pastor Morris unaona inahujumiwa? Kuna haki yako wewe unaona inahujumiwa? Basi enda kwa Yesu. Kwa machozi nimewafundisha. Mulilie, mwambie Bwana, haki zangu zimehujumiwa. Kuna adui wako hapa ananisumbua. Mtaje, mfunue kwa Kristo hata kama anajua. Muweke wazi. Usifiche adui wa Kristo maishani mwako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, kuna adui hapa anaitwa masikini, kuna adui hapa anaitwa magonjwa, kuna adui hapa anaitwa ndoa kuharibika. Haleluya. Mimi nasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Anasiyeheshimu ndoa ya mtu ni adui wa Kristo. Haleluya. Watu wa love potions ni adui wa Kristo. Hata mkiniangalia vibaya, watu wa love potions ni adui wa Kristo. Kama umeenda kwa mganga, uchukue mzee wenyewe, uchukue kijana wenyewe na love potion, wewe ni adui wa Kristo. Akiinuka Kristo atakushughulikia. Atamshughulikia. Ni kachawi. Kama enda kwa uganga, kavunja ndoa ya mtu, ni adui wa Kristo. Biblia inasema wote, hata mkini, ni hivyo ndivyo ilivyo. Narudia tena, kama umechukua love potion, uchukue mume wenyewe, uchukue kijana wenyewe, umeenda kwa uganga, wewe ni adui wa Kristo. Akilia ama mwingine akilia, chini ya miguu ya Kristo utasetwa wewe. Sema amen. Amen. Magonjwa ni adui wa Kristo. Unataka Pastor Morris? Watasetwa chini ya miguu ya Kristo. Wata chini. Tawakanyanga katika jina la Yesu. Na mauchao wao, na tumete twao, na takataka zao katika jina la Yesu. Haleluya. Ewe sikia bini na tumete twao, na irisi zao, na takataka zao. Haleluya. Hayo maroho chini ya Kristo ni adui wa Kristo katika jina la Yesu. Mapepo Yanayokusumbua, yanayokuzuia ni adui wa Kristo. Chochote kinachokupinga ni adui wa Kristo. Ni adui wa Kristo. Na ndio kazi Kristo anafanya. Mungu alimwambia, keti mkono wangu wa kuume, tawala hadi wakati maadui zako wote pasipo kubakia mmoja watakuwa chini ya miguu yako. Biblia inasema hivi karibuni shetani atasetwa chini ya miguu yetu. Atasetwa na nani? Na Kristo Yesu. Umasikini ukijua hutasetwa chini ya miguu yetu. Kukosa ndoa kutasetwa chini ya miguu yetu. Kukosa amani kutasetwa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tukijua kile alifanya msalabani. Lakini usipojua, kama vile uumizwe ngumi, ni watu huku wanaumizwa huku sokoni, wanapigwa kweli kweli, wanakaa hapo, hawaendi kutafuta haki zao. Tafuta haki yako katika jina la Yesu. Ndio Yesu anapeana habari hiyo. Fungu ingine tutazungumza, tutaitia sehemu nyingine, tutaingia Jumatano, hatutaingia leo kwa sababu ya wakati, lakini nitawaambia bila mtaomba. Jumatano tutaingia part 2, kwa sababu ya muda sitaingia part 2, lakini nitawaambia vile mtaomba. Haleluya. Yesu anapeana mfano, nipungieni mkono, wa mama mjane. Wa mama nani? Mjane ambaye alichukuliwa mali yake na mtu mwenye nguvu. Biblia Yesu anasema akaenda kwa kadhi ambaye alikuwa ni kadhi dhalimu, asiyemcha Mungu, asiyeogopa mwanadamu. Alikuwa kadhi katili ama jaji katili. Lakini nasema kwa sababu ya mama kutoacha kwenda, Biblia inasema yule kadhi akasema, yule jaji akasema, ingawaje simchi mwanadamu, ingawaje siogopi Mungu, huyu mama ananisumbua na kubishabishia, wacha nimpatie haki yake asinisumbue kila siku. Akampatia kwa sababu hiyo. Na Biblia inasema na Yesu akauliza, je, na Baba yenu aliye juu mbinguni mkimulilia mchana na usiku? Yesu anasema, je, si atawalipishia kisasi? Si atawapatia haki? Hapa izungumzii mambo na mahitaji, inazungumzia kupewa haki zako, inazungumzia kupewa, kulipishwa kisasi. Haleluya. Mali haki zimehujumiwa, ni haki unapewa. Mungu anakupea haki. Anakupea haki namna gani? Unaregeshewa, kisha anaadhibu mwenye kuchukua. Umesikia? Wakati mahitaji yako kama baba haina neno, lakini kama ni haki iliyohujumiwa, na wengi nawaambia ni haki zilizohujumiwa. Mimi nawaambia, wala bila mnaniangalia, niangalieni tu. Wala bila mnaniangalia bena. Wengi duniani ni haki zilizohujumiwa. Si hata kwamba Mungu hajawabariki, si hata kwamba Mungu hajawabariki. Mungu amewabariki. Mungu amebariki na ndoa, Mungu amebariki na mali, Mungu amebariki na uponyaji, Mungu amebariki na fedha. Biblia inasema ametubariki na baraka zote ili tuweze kuishi maisha matakatifu na ya uteuwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Maisha matakatifu na ya uteuwa. Mungu anajua kuna vitu ambavyo tukikosa kama wanadamu hatuwezi kuishi maisha matakatifu na ya uteuwa. Mungu anajua hivyo. Biblia inasema kile tunachokihitaji ili tuishi maisha matakatifu na ya uteuwa, ikiwa Roho wa Bwana, hata fedha, hata mali, hata nyumba, katika jina la Yesu. Haleluya. Sisemi ufanye hivyo, lakini kuna watu husukumwa na hali kufanya mambo mengine. Bwana asifiwe. Na wala ulisikia hapa Friday kuna ombi nilikuwa naomba. Ilikuwa ombi gani? Simon, kama ulisikia.
Ulikuwa unaomba kusikuwe na mchanganyiko msaada ukikuja.
Hapana. Mbona Simon ulikuwa usikisi? Naweza kumsaidia. Jackie. Sawa, ndani alikuwa anaombea nini? Jackie, mbona unaogopa kuongea nao ni mhubiri?
Nataka hiyo nini ikuishie. Ndio nakupatia kipaza sauti. Na siku nyingine utakuja kuhubiri hapa mchana. Kama ni kuanguka uanguke hapa. Nitakuokota. Haya, nilikuwa naombea wandada nini?
Tunapotaka msaada tusitumike vibaya.
Niliomba Mungu awasaidie. Mungu afanye nini? Niliomba Mungu awasaidie, si wandada peke yake, Mungu awasaidie ili wasiende kutafuta msaada ambao una strings attached. Mumesikia? Msaada ambao una strings attached. Mtu anakusaidia lakini anakuambia anakusaidia akiwa na sababu nyingine nyuma yake. Biblia inasema Mungu ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho ili tuishi maisha matakatifu na yoteua. Haleluya. Kwa hivyo, haleluya. Wewe ni ndanda. Leo wewe silipa nyumba. Mimi nakwambia haki zako zimehujumiwa, nakwambia ukweli. Wewe sijilisha. Na wewe ni mtu mzima. Ulitoka kwa wazazi. Hata wenyewe wakakufukuza. Unajua wale wazee wa kule kwetu, na mimi sitafanya hivyo katika jina la Yesu. Wazee wa kule kwetu, Pastor Morris, ndio mzee akupe shamba mpaka akufe. Akikufa ndo unajua utapata shamba. Lakini mradi ako hai, anang'ang'ania. Anang'ang'ania. Nilikuwa nasikiza mhubiri mmoja, taisi ni tajiri sana. Bwana asifiwe. Na ni vizuri. Si kuangalia mali ya babako. Si Mungu amekubariki. Kuna sikiza mhubiri mmoja anasema alienda kutafuta kazi Nairobi. Sasa alipoenda kutafuta kazi Nairobi, Pastor Morris, maisha ikakataa. Na kule Nyandarua. Akarudi nyumbani. Akarudi nyumbani akaambia baba, naona huko Nairobi mambo yamekataa, nimekuja tulime viazi. Babake akamwangalia, akamuuliza, babu yako alilima viazi, amefika wapi? Mimi nimelima viazi, nimefika wapi? Wewe ukilima viazi utafika wapi? Akamwambia, sikia, hapa ni kwangu. Nikiamka asubuhi nisikupate hapa. Bwana asifiwe. Akamwambia, sikia, nikiamka asubuhi nisikupate hapa, ni kwangu na kwa mama yako. Enda kutafuta maisha. Nalijua babake hana mchezo. Akaruka karudi Nairobi. Lakini anasema anashukuru babake alimfukuza. Maana alipoenda Nairobi alifanya bidii, akatafuta Mungu. Leo ni karibu bilionea. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo kama uko mjini, Pastor Morris kufukuzwa na baba yake. Kama baba yake angemwambia, oh mwanangu, mwanangu, njoo tulime viazi. Angekuwa huko anavaa ngambuti kama babake. Saa zingine zimetoboka. Lakini alipoenda mjini akalilia Bwana, akapigania haki yake. Leo ni mhubiri tajiri. Kama uko mjini, katika jina la Yesu unastahili ujilishe, unastahili ulipe nyumba katika jina la Yesu. Kataa hiyo hali, haki zako zimehujumiwa. Kaa kama huyu mama mjane. Ndio Yesu anasema imewapasa wanadamu kuomba siku zote, wala wasikate tamaa. Yesu anasema msikate tamaa, kuweni kama huyu mama mjane hadi wakati aliyekalia haki yako ataacha katika jina la Yesu. Hadi wakati aliyekalia kazi yako ataachilia, hadi wakati aliyekalia nyumba yako. Mimi nataka gari on a serious note. Na mpaka ikuje. Aliye naye mpaka alete. Aliye naye mpaka alete. Aliye naye mpaka alete. Na itakuja. Chokeni na haya maisha katika jina la Yesu. Chokeni na hizi hali katika jina la Yesu. Mwambie Kristo Yesu, haki zangu, haki zetu. Hakuna kuridhika na mambo si mazuri. Haleluya. Usipoenda mahakamani kutetea haki zako, hakuna mtu atakuja kukutetea. Haleluya. Na mahakama mbinguni ndio Yesu anasema lia, lilia Yesu. Mwambie handui, handui, handui mpaka haki zako usipate katika jina la Yesu. Na ndio sababu tuko katika kipindi cha maombi, si maombi hivi hivi. Masikia mbena? Sile maombi unaombanga hapa dakika mbili unaacha. Ni maombi unapiga magoti, Machozi yanatoka, jasho linatoka, makamasi yanatoka, kila kitu kinatoka. Unaomba mpaka sauti inapotea. Unaomba. Mfano niliwafundisha Jumapili iliyopita, wale wakuwa pamoja nasi. Aliomba maombi kama hayo, anaitwa Hana. Hana aliomba mpaka kuhani akaona huyu mama amekunywa kileo. Kama uliza wewe mama unakunywa kileo asubuhi, unani unaonanga kunywa kileo asubuhi wewe? Kuhani alifikiria huyu mama vile anavyolia. Na siku zile watu walikuwa wanaombewa na kuhani, Pastor Morris. Soma Biblia, walikuwa wanaombewa na nani? Walikuwa wanaombewa na kuhani. Lakini Hana hakuenda kuombewa na kuhani. Alijipeleka mwenyewe. Ezekia hakuenda kuombewa na Nabii Isaya, alijipeleka mwenyewe. Wakalilia Bwana, kumwambia hapana, tunataka haki zetu. Ni wakati katika jina la Yesu tuamuke, tuitishe haki zetu. Kama ni shetani amekalia, ataachilia. Kama ni laana za kwenu, sitaachilia. Kama ni wachawi wa kwenu, wataachilia. Kama ni hapa Kitengela, wanaachilia. Kama ni mtu, ataachilia. Nawaambia ni wakati, ni wakati, ni wakati wa kushirikiana na Yesu. Imagine naye anakusaidia na wewe hutaki. Saimo, kuna anayetaka kukusaidia, hako tayari kukusaidia. Ni kazi yake. Haleluya. Anakungoja tu mshirikiane naye. Maana katika maombi, nisikie, nipungieni mkono. Acha niwaambie, lazima Pastor Morris tushirikiane na Kristo Yesu. Pasipo kushirikiana na Kristo Yesu hakuna ushindi. Lazima tushirikiane kuleta adui zake, adui zetu chini ya miguu yetu, na kushirikiana na Kristo ni utiifu na maombi yasiyokoma. Haleluya. Hii angalia kwenu vile kulivyo. Mimi nawaambia ukweli, kuna mambo niliangalia kwetu na mpaka wa leo nayaangalia. Naambia Bwana hapana, hii haiwezi endelea. Nikiangalia wajomba zangu, nikiangalia shangazi, na naambia Bwana hii nimekataa, na mengi nimeyashinda. Na mengi nitayashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Haki yangu Yesu, haleluya, amelipia pale msalabani. Ndio tunasimamisha, tunamuita, anaitika, anatulipishia kisasi katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Part 2 ya maombi nitaendelea nayo Jumatano katika jina la Yesu, kwa sababu ya wakati. Kwa sababu ya wakati, hiyo part 2 tutaendelea nayo Jumatano katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukipata nafasi na kusii katika jina la Yesu, Jumatano kuanzia saa 12, ukichelewa sana 6:30, 7 kuwa mahali hapa katika jina la Yesu, ili tuweze kuendelea na part 2, alafu tutamalizia Jumapili katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Na kwa hivyo tunaendelea na maombi katika jina la Yesu. Nipungieni mkono. Tunaendelea na maombi. Naona wengi leo hawako, ingawaje tuko wengi. Sijui sasa itakuwaje. Sijui chairman utawapostia hizi verses, niwaambie vile watasoma, vile wataomba katika jina la Yesu. Na tafadhali na wasii katika jina la Yesu, wiki hii tuombeni. Tafadhali na wasii katika jina la Yesu, wiki hii tuombeni. Narudia tena, wiki hii tuombeni. Wiki hii omba. Angalia mambo katika maisha yako. Piga magoti, mlilie Yesu. Mwambie kuna haki yangu imehujumiwa mahali hapa. Tutakuwa tunasoma haya maandiko katika jina la Yesu. Kesho ni sote tunasoma, lakini wale wanaomba kesho Jumatatu, tafadhali ombeni. Na hivi vitu nitataja hapa ndizo tutaombea wiki hii. Bwana asifiwe. Nifuatilie vizuri kile ambacho tutakuwa tunaombea wiki hii, kabla sijawapa vifungu, ni kwamba Yesu akupatie roho ya ushujaa. Lord Jesus to give you the spirit of mighty, kama iliyokuwa na Daudi. Ama kwa maneno mafupi, ambia Bwana nifanye Daudi kwa mji wangu, ambia Bwana nifanye Daudi kwa familia yangu, ambia Bwana kufanya nini? Daudi, the spirit of mighty. Hallelujah. Ningezungumzia hilo jambo kwa sababu ya muda sitaweza, nitazungumzia siku ya Jumatano katika jina la Yesu.
Kama utakuwa hapa, tufuatilie live kwa Facebook katika jina la Yesu, utakuwa live. Na kabla sijasahau, kama wewe ni kijana na uko kwa YouTube, hii Facebook inasumbua sana. Sasa tunaendelea inakata. Na wana delete after 30 days. Tuko na YouTube channel yetu, tungekuwa tunaenda live. Tunahitaji tu only 7, ni 7 wamebaki. Tunahitaji tu watu 7. Watu 7, 8 wakisubscribe, tunaenda live kwa YouTube na tunaachana na mambo ya Facebook kabisa. Maana sasa ina delete. After that days hakuna, unaona vile inakatakata, inasumbua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo subscribe tafadhali ili tuweze kwenda live. Na subscribe kwa Sifa Community Church Kitengela. Enda kwa YouTube search alafu subscribe ili na marafiki zako wa subscribe tafadhali ili tuweze kwenda live. Tuna mpango na Pastor Morris wa kuweka inaitwaje? Wi-Fi. By end month tutaweka Wi-Fi hapa. By end month kuna inaitwaje ile Bena anashughulikia. Laptop na kuna software anashughulikia ambayo tukienda live kwa YouTube haitakuwa vile mnaonanga wasisi inatokea nini inatokea, inakuwa tu kama TV. Bwana asifiwe. Tuko katika hiyo mpango. Kwa hivyo subscribe katika jina la Yesu ili tuweze kwenda live kwa YouTube katika jina la Yesu. Tuachana Facebook, lakini kwa sasa ni kwa Facebook tu tuko. Kwa hivyo Jumatano tufuatilie. Ambia Bwana, tutakuwa nafundisha hii having the spirit of might. Tutaanzia hapo Jumatano katika jina la Yesu. Ambia Bwana akupatie roho ya ushujaa. Roho ya ushujaa kama ya Daudi. The spirit of mighty iwe ndani mwako, iwe ndani mwako ili uweze kuangusha majitu. Majitu kwenu, majitu maishani mwako. Bwana asifiwe. Mbona nifuatilie? Nawaambia vile tutaomba wiki hii, vile tutaomba wiki hii, maana tunafanya nini? Tunaomba. Uliza Christ Jesus to give you the spirit of might, roho ya ushujaa kama ya Daudi. Maana Sauli na jeshi liogopa Goliath, lakini kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya ushujaa, aliangusha nani? Kile kinaleta tofauti ni roho ya ushujaa ndani mwako, si vile ulivyo. Hiyo ikiingia kwa ajili ya kuangusha Magoliathi wote. Kama kanisa, Bwana tufanye kama Daudi, tuangushe Magoliathi wa uchawi hapa Kitengela, na tutawaangusha. Maana mimi ni Daudi. Acha vile wanavyosema, mimi ni Daudi. Ama Goliathi hapa, hawa Magoliathi hapa. Wacha tu nisiseme. Hawa Magoliathi. Umesikia vini? Ukiona waambie, wacha Goliathi wao watakula mchanga. Haleluya. Tunaendelea kwa sababu ya wakati. Baada ya hapo tutaambia Bwana, baada ya kuwa sasa mighty kutupatia roho ya ushujaa, tuambie Bwana katika jina la Yesu na sisi wenyewe kila sinji, sinji ni nini? Kuzingirwa, ni kuzingirwa. Sinji ya adui, sinji, bondage, captivity, Yeah, kushikwa mateka. Mahali umezingirwa, mahali umeshikwa mateka. Hata kama si wewe, kuna kitu chako kiko mahali kimeshikwa mateka. Tutaomba katika jina la Yesu kiachiliwe. Wewe ufanye nini? Uachiliwe. Na baada ya hapo, kitu kingine tutaombea ni Bwana atupatie neema. Ama naenda mbio sana? Mke wangu naenda mbio sana. Mungu ya tatu, Mungu atupatie neema na uwezo wa kujenga. Haleluya. Mahali palipo haribiwa. Yaweza ndoa yako iliharibiwa, afya yako iliharibiwa, masomo yako yaliharibiwa, kuna vitu ziliharibiwa wakati wa mateka. Mungu akupe neema na nguvu za kujenga upya. Uolewe katika jina la Yesu. Uoe katika jina la Yesu. Uwe na biashara katika jina la Yesu. Uwe na afya katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwe tajiri katika jina la Yesu. Mungu atupatie neema, atupatie neema. Alafu roho nyingine tutashughulikia ni roho inayopinga kuongezeka kwako na kwa kanisa. Maana hiyo roho nimeiona. Haleluya. Na kuna tukuani. Wewe ngoja tu nisiseme hiyo. Niko na wao kuanzia Jumanne. Maana niko hapa. Jumatano Ikifikia mwisho wa mwezi huu, wewe nakwambia, kwa siku na wengine mtaona wakiongea peke yao, wakiokota makaratasi kule barabarani, wasipoacha upumbavu. Haleluya. Wengine nao bila wataenda, watatoroka usiku, mtawaona tena wasipookoka. Tunaendelea. Roho inayozuia kuongezeka, hiyo roho tunapambana nayo maishani mwako, hiyo roho tunapambana nayo makuhani, hiyo roho shauri yao. Alafu ya mwisho tunaombea askofu wetu ile mission ya Uganda katika jina la Yesu. Tupungieni mkono. Hizo ndio tunaombea vitu vingapi? Vinne. Alafu na ya kwako. Katika hizi unapobomoa, unapozungumzia ya pili, bondage. Hebu angalia ni kitu gani kinakusumbua. Uweke hapo katika jina la Yesu. At least sasa mna mambo mengi ya kuombea. Si lisali moja masaa mangapi? At least 2 hours usiku. Kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, acha usingizi. Acha usingizi. Omba katika jina la Yesu. Siku yako ya kufunga, kufunga na omba kila siku katika jina la Yesu, utamuona Bwana. Alafu tutakuwa tunasoma hizi verses ambazo tutakuwa tunazungumzia kuanzia Jumatano kwenda Jumapili, na hakika Jumapili tutamaliza katika jina la Yesu. Ingawa tutaendelea maombi. Jeremiah kesho Jumatatu tuzungumzia sasa mambo utumwa na kuachiliwa katika utumwa na ahadi za Bwana. Jeremiah chapter 32. Kesho kama usome Biblia soma Jeremiah 32 yote, soma Jeremiah 32 yote na zile zako za kawaida katika jina la Yesu. Kuna kitu utashika hapo, tutakuja kuangalia Jumapili. Jeremiah 32 yote isome na uikariri kesho Monday. Tuesday soma Ezra, kitabu cha Ezra chapter 1 yote. Tuesday soma Ezra chapter 1 yote na Psalms 126 yote. Tuko pamoja. Monday tunasoma Jeremiah chapter 32 yote. Tuesday tunasoma Ezra chapter 1 na Psalms 126. Wednesday tunasoma Ezra chapter 5 na 6. Ezra chapter 5 na 6. Thursday tunasoma Haggai chapter 2. Haggai chapter. Haya ni mambo ya kuachiliwa mateka, mambo ya uregesho, mambo ya ujenzi na vile Mungu anavyofanya na ahadi za Mungu katika jina la Yesu. Alafu Friday tunasoma hizi chapter si mrefu, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Friday tunasoma Zakaria chapter 4 yote. Zakaria chapter 4 yote. Na hizi vitu unaposoma tafakari, especially Zakaria, itafakari katika jina la Yesu. Hizi zote sitafakari. Sitafakari, sitakusaidia. Alafu Saturday tunamalizia na Isaia 61 na tunakuja Sunday katika jina la Yesu. Tunasoma, tunafundishana, kisha tunaomba katika jina la Yesu. Na mimi nawaambia tunapomaliza huu mwezi tutaona Mungu vile hatujaimuona tena katika maisha yetu na katika huduma yetu. Tusimameni katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Ile nimebakisha tutaendelea siku ya Jumatano. Kwa hivyo Jumatano muje, wale wako karibu waje katika jina la Yesu na mje mapema. Na wale pia watapatikana Friday kuanzia saa 1 mpaka saa 2, muje tuombe, ama vijana wakituruhusu twende mpaka saa 3 katika jina la Yesu tuweze kuomba katika jina la Yesu. Mtaturuhusu Pastor Morris? Sawa, Pastor Morris amesema anaturuhusu muje Friday saa 1 mpaka saa 3 tuombe. Tutamuona Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu, uliyeziumba mbingu, uliyeziumba nchi, Baba yetu na Mungu wetu, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Utangazaye mwisho tangia mwanzo Bwana. Ni asante Bwana, ni asante Kristo Yesu. Unatawala juu mbinguni, unatawala duniani, hata kuzimu Bwana inakuheshimu. Ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mfalme wa wafalme, Wewe ndiye mwanzo, wewe ndiye mwisho Bwana Kristo Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu, hakuna mwingine jemedari wetu, Bwana wa majeshi. Hilo ndilo jina lako katika jina la Yesu. Naomba Bwana mchana wa leo, kama mtu binafsi, kama kanisa Bwana, katika jina la Yesu. Hili ni ombi letu Bwana Kristo Yesu, unayefanya watu hodari. Linasema yule mdhaifu kabisa utamfanya Bwana kuwa jeshi kubwa katika jina la Yesu. Uliyemuinua Daudi, uliyeinua wengi Bwana, mashujaa wa vita, na sisi Bwana mashujaa wa vita za kiroho Bwana, kila mmoja wetu Baba, naomba aliye mdhaifu hapa kabisa, aliye mdhaifu hapa kabisa, Mungu ninaomba mufanye jeshi, mufanye hodari, mufanye hodari, angushe Bwana magoliathi yote maishani mwao, mahali popote alipo. Baba ninaomba roho ya ushujaa, roho ya uwezo, roho ya nguvu Bwana kwa kila mmoja. Rababababa, roho wa uwezo, roho wa nguvu Bwana, roho wa ushujaa, roho wa kupiga vita katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Ninaomba Bwana, inua kinywa kanisa hili, inua watu hawa Bwana, wafanye waombezi, wafanye wapiga vita katika jina la Yesu, wafanye Bwana katika jina la Yesu mashujaa Bwana wa kuangusha magoliathi, wa kuangusha majitu katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu yake Kristo Yesu. Baba ni asante Baba, tunaomba pia katika jina la Yesu kila sinji Bwana, kila utumwa Bwana katika jina la Yesu, kila kifungo Bwana katika jina la Yesu, kila kizuizi Baba wa mbinguni kivunjike Bwana, kianguke Bwana katika jina la Yesu. Kila ngome Bwana sianguke Bwana, sivunjike Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba neema kila mmoja wetu, mupatie neema ya kujenga Bwana mahali palipoharibiwa katika maisha yake, uwezo Bwana wa kujenga Bwana rababababa, kilichobomolewa, kilichoharibiwa Bwana, kuinua tena Bwana katika jina la Yesu, kilichoshushwa Bwana, kilichoibiwa Bwana. Baba ninaomba hii neema ya kuregesho, neema ya kujenga Bwana, kujenga ndoa tena, mahusiano, biashara, hata huduma tena Baba, hiyo neema na uwezo Bwana uliompatia Zerubabeli uwe juu yetu Bwana katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu yake Kristo Yesu. Baba ninaomba na Baba naomba haya maroho Bwana ya giza Bwana, Baba ninaomba haya maroho ya giza, haya maroho ya uchawi, haya maroho ya utambuzi, haya maroho Bwana ya giza Bwana, haya maroho ya kuzimu Bwana katika jina la Yesu. Huo mtandao Bwana wa kuzimu Bwana, hiyo network Bwana ya kuzimu Bwana, huo ufalme Bwana wa kuzimu Mungu uliye kinyume na kuongezeka kwetu, uliye kinyume Bwana na kuongezeka kwetu, kuongezeka kibiashara, kuongezeka kiunduma, kuongezeka kiidadi. Baba wa mbinguni, hayo maroho ya kuzimu Bwana katika jina la Yesu, hayo maroho ya giza Bwana, hayo maroho ya baharini Bwana na utawala wake katika jina la Yesu na enzi yake Baba wa mbinguni, pamoja na ukuhani wake, huo ukuhani wake Baba wa mbinguni upigwe, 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 upigwe Baba wa mbinguni, huo ukuhani wake, hayo makuhani wake, hao makuhani wake katika jina la Yesu, hao makuhani wake ambao ni waganga na wachawi katika jina la Yesu, kama vile Helema Bwana, wapigwe, wapigwe, wapigwe na udhaifu wa mwili Bwana katika jina la Yesu, wapigwe na kuchanganyikiwa, wapigwe na kichaa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kama kanisa Bwana tunaomba Bwana, kwa kuwa yule Paulo mtume wako alipokutana na yule mchawi Elima Bwana aliyekuwa anazuia ongezeko la kanisa Bwana, aliyekuwa anazuia wokovu Bwana, alimwambia apigwe Bwana na upofu Bwana. Hawa makuhani katika jina la Yesu, wa kishetani, wa kichawi area hii Bwana, wanaozuia ongezeko Bwana, wanaozuia ongezeko Bwana katika jina la Yesu, tunawatangazia na tunawaombea kupigwa Bwana na udhaifu wa mwili, udhaifu wa mwili, udhaifu wa mwili, wapigwe Bwana na udhaifu wa mwili, wakose nguvu za mwilini Bwana, wapigwe na magonjwa katika jina la Yesu. Huyo kuhani Bwana wa maroho ya baharini, Kuhani Mungu wa maroho ya giza, katika jina la Yesu achanganyikiwe, apigwa na kichaa, apigwa na wazimu, katika jina la Yesu, apigwa na kichaa, apigwa na wazimu, apigwa na kichaa, apigwa na wazimu, achanganyikiwe. Hiyo akili yake ya kishetani, hiyo akili yake ya kiganga Bwana, hiyo akili yake ya kichawi Bwana, ichanganyikiwe, ichanganyikiwe, ichanganyikiwe katika jina la Yesu. Huyo Baba, katika jina la Yesu, wa damu Bwana za wanyama Bwana na roho ya nyoka, Baba wa mbinguni, aishiwe Bwana na nguvu za mwili, apigwa na udhaifu, apigwa na ugonjwa, asiamuke Bwana katika jina la Yesu. Baba ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huyo wa uganga Bwana, pasia nyeusi apigwe Bwana na umasikini katika jina la Yesu, hadi wakati Bwana watakapokiri na kutambua wewe ndiye mwenye uwezo, wewe ndiye mwenye nguvu, watakapotambua Kristo Yesu haushindani nawe, kwa kuwa Yesu mwana wa Mungu hauna shughuli mbili ila kuseta maadui zako chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, katika jina la Yesu. Baba ni asanti kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya watu hawa. Naomba Bwana kwa ajili ya askofu wetu anapoelekea Uganda kwa ajili ya mission, kuwa naye kule Bwana katika jina la Yesu. Mshindanie Bwana, muonekanie Bwana wiki hii Bwana, watu wako Bwana katika jina la Yesu, wabarikiwe Bwana. Inua sadaka Baba, ni asanti kwa ajili ya sadaka na fungu za kumi ambazo watu wako Bwana watatoa siku ya leo. Wanakuabudu Bwana, wala sio mimi wanaoabudu Bwana, ni wewe Yawe. Wanaabudu na mali yao, ni wewe Yawe, wanaabudu na sadaka zao. Baba wabarikiwe wakiingia wakitoka, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini na tuseme amen. Kwa haraka tutoeni fungu za kumi, naambiwa kuna mahali.